Ila we mtoto hauna adabu, hauna adabu sana. Na leo nimejiridhisha kwamba hauna adabu. Unawezaje kumwangalia babako hivyo? Babako unamkazia macho, unamkunjia sura babako. Ili iweje? Nakuuliza, ili iweje? Unawezaje kunikunjia sura mimi? Ina maana mimi nimekuwa adui sana kudai haki yangu, ndo uje unikunjie sura? Ile mali ni yangu. Uacha niseme, sitaki nipindishe pindishe, lakini niko kwenye haki. Hiyo ni haki yangu, ni haki yangu kabisa.
Baba, mimi hizo mali hata sizifikirii kabisa, sizifikirii hata kidogo. Nafikiria kiasi gani unavyotaka kumwadhibu mama yangu, nafikiria unavyotaka kumuumiza mama yangu kisa tamaa za mali. Wacha nikwambie baba, thamani ya mama yangu ni kubwa sana. Thamani ya mama yangu ni kubwa kuliko unavyofikiria wewe. Baba yangu, kama unahisi kwamba hicho kiwanja ni pesa nyingi sana, sio kweli. Ni kiwanja cha kawaida sana. Nilikinunua mimi nikakukabidhi ili ukimiliki wewe na mama yangu. Sio kwamba nakuchukia kisa vimali navyokuachia, nakuchukia kwa kuendelea kumsumbua mama yangu mzazi. Mamangu nampenda sana kwa sababu ananiheshimu na anajiheshimu pia. Wacha mazoea na mama tafadhali baba, nakuonya.
Kwa hiyo kumbe wewe anayekuuma ni mama tu, anayekuuma ni mama, ila sio baba. Kwanza nimesha kuona umeshakuwa mbaguzi sana, yaani umeshalalia kwa mama yako, kana kwamba mama yako ndo alikulea, mama yako ndo alikuzaa peke yake. Hivi bila mimi mama yako hata angekujua we ni nani? Au wewe ungepatikanaje? Nimesha kuona unanidharau sana mimi, unanichukulia kawaida, unanichukulia kawaida sana. Lakini wacha nikwambie, kama unamheshimu mama yako na unanidharau mimi, hakuna kitu chochote kile. Kwa Mungu unapata dhambi tu. Heshima ya kwanza inatoka kwa baba, ndo anafuata mama.
Sio kweli baba, baba, sio kweli. Laiti kama baba ungekuwa unajiheshimu na kusimamia misingi yako kama baba toka mwanzo, familia yetu ingekuwa bora sana. Baba, umesahau kitu gani? Mama alikuwa akifunga maji kwenye mifuko, anatembeza mtaani. Mama huyu huyu alikuwa akichoma vitumbua. Mama ametembeza matunda mara kwa mara kwenye visahani, kwenye stendi mbalimbali. Mama amedharauliwa sana. Mama amepambana ili sisi tule, mimi nisome. Baba, ulikuwa ukipata pesa baba, unaenda vijiweni tu, unaenda kula vizuri huko, unakunywa pombe, ukadiriki kuwa mwanamke mwingine baba. Lakini baada ya yale maisha kukushinda ukarudi nyumbani tena. Leo mama amenitunza. Wewe unamdharau mama yangu baba kweli? Wewe unamdharau mama yangu, mama ambaye amenipambania akiwa amenibeba mgongoni, amebeba mzigo wa kuni, lakini bado kashikilia dumu la maji. Anakuja anatwanga udaga, anasonga ugali, ananiogesha, kazi zote. Mama hana muda wa kupumzika. Bado ukija unahitaji upate huduma zote baba. Baba, ulikuwa ukipata pesa, mama hapati hata senti yako moja. Baba, ulikuwa unajijua wewe tu na wanawake huko mtaani. Baba, umesahau kitu gani? Vipi unamdharau mamangu aliyepambania maisha yangu, mama aliyenisomesha? Mama kwa dua zake na maombi yake nimepata maisha mazuri. Leo baba, umdharau mama yangu aliyekuwa nikiwepo. Siwezi kukubali, siwezi kukubali hata siku moja baba, nakwambia.
Mwanangu Sofia, umenigusia swala la baba yako, umenikumbusha mbali sana. Unavyonionea hivi mimi, nilikuwa na maisha magumu sana. Nilivyokuwa nimeolewa na baba yake Kazola. Nilivyobeba mimba tu. Yaani nilivyobeba mimba tu. Akaacha kuwa analala ndani, analala huko huko. Yaani nilikaa kwa kuteseka sana, nilihangaika sana mimi.
Wanawake zake walikuwa wanakuja hadi nyumbani, wanafika wanaanza kunitukana mpaka kunipiga, tuambie mume wetu yuko wapi? Mbona hatumuoni? Kumbe anakuwa ameenda tena kwa mwanamke mwingine. Yaani alikuwa anafanya kazi nzuri, anapata pesa nzuri, lakini pesa huioni nyumbani. Yaani namshukuru sana mwanangu Kazola, amenisaidia. Hata sasa hivi nashukuru sana, nimeachana jamani na baba Kazola. Yaani hapa nipo huru. Nashukuru sana, lakini baba Kazola, yaani yule sio mwanaume kabisa. Pole mama, pole sana. Nimetembeza sana matunda mimi. Nimeuza sana yale maji ya kwenye mfuko. Nilikuwa nabeba kichwani. Nimelima sana vibarua kwa watu mimi. Nafanya yote hayo ili mwanangu asome. Yaani babake alikuwa na kazi nzuri sana ya kuweza kumsomesha mwanae, lakini sasa wanawake sijui hela alikuwa anapeleka wapi. Yaani baba Kazola, kama nilivyokuambia, yaani tangu nilivyobeba tu ile mimba akahesabu kama hana mke. Yaani maisha ya mwanangu basi tu. Lakini mwanangu Kazola amesoma, alivyomaliza nashukuru Mungu hajanitupa kama watoto wengine wanavyofanya. Mshahara wake wa kwanza alinipa mimi mama yake. Amefanya kazi kwa kuajiriwa, baadaye mwenyewe akaacha, akaanza biashara zake. Nililaumu sana alivyoacha kazi, alivyoanza kazi zake, nilimlaumu sana mwanangu. Kumbe ndio ilikuwa mwanzo wa mafanikio yake. Mpaka sasa mwanangu ana mafanikio makubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo kwa kweli. Na mwanangu anatupenda sana sisi. Kwa nini mnapenda kukatisha ndoto za wenzenu? Wewe angepatikana mtu akakatisha ndoto zako, ungefika hapa? Ungekuwa lecture? Kweli unataka ndoto zangu zizime kabisa kwa sababu yako? Hebu niache na mimi nitimize malengo yangu. Mzazi wangu ametumia gharama kunileta hapa, amenihangaikia sana. Mimi kufika hapa, nina malengo yangu, acha yatimie. Unataka nyumbani nirudi nikiwa na mimba, nikiwa na ukimwi? Kwani hicho ndio kilichonileta hapa mimi? Mimi sijaletwa na hivyo vitu. Nimekuja hapa kusoma. Nataka niwe kama wewe. Nataka niwe kama wewe, natamani sana. Nakuomba sana, tuendelee kuheshimiana na kuheshimu sana mwalimu.
Unajifanya mwanafalsafa sana, unajifanya mwanafalsafa, unapanga maneno unavyopanga, lakini inabidi utambue kwamba mimi kila msichana mzuri lazima apite kwangu, na hauwezi ukafaulu bila kupitia kwangu. Tutakuona. We jifanye mwana maneno, we jifanye mjuaji, nitakuona mwisho wako utafikia wapi. Nasema nitakuona.
Kwa mipango ya Mungu nitafaulu, tena nitafaulu vizuri sana hadi wewe utashangaa. Na kama Mungu alipanga niendelee, nitaendelea. Sikuogopi bali nakuheshimu tu. Na kazi yako iko kwenye zamana yangu mimi. Hata mimi nikiamua, kazi utaikosa. We nifanyie unataka kunifanyia. Mimi ni maskini ndio, sijakataa. Lakini chozi la maskini liogope sana. Chozi la mwanamke liogope sana. Hakika linaweza likakuangamiza wewe. We ni dharau tu. Ni dharau tu. Lakini hata siku moja mimi siwezi kukudharau. Nimekuambia mimi nataka nikuheshimu. Na ninakuheshimu sana wewe. Lakini kwa nini haujiheshimu? Kwa taarifa yako, nitafaulu na nitaendelea kusoma hapa hapa.
Kinachotakiwa hapo wewe ni kwenda tu kuigiza kwamba wewe ni mke wa Rajabu. Yaani wewe tuseme unakuwa wewe ndo mama Kazola. Unakuwa mama Kazola sasa. Wakati tutakuwa tushampata Kazola mwingine. Maana unajua zile hati zimeleta utata sana.
Unajua Rajabu alimpa mke wake talaka. Sasa wamegombania zile karatasi, inaonekana kama zimepotea. Sasa zilivyopotea, namna ya kukiuza kile kiwanja imeleta utata. Nikaona kwamba nije kwako na kujua wewe Mama Queen ni mwanamke wa kisasa, ni mwanamke ambaye tumefanya mambo mengi, wewe mwenyewe unaelewa tumetoka wapi. Kwa hiyo hapa wewe ni kwenda kuweka sahihi na kujifanya Mama Kazola tu basi. Hivyo tu basi, unachukua pesa yako mapema, sisi tunauza, tunafanya mambo yetu.
Mzee Rajabu alivyomtata hivyo, mkiuza na mkanigeuka je?
Hamna kitu kama hicho. Mimi nipo nitasimamia mafao yako yote. Nasimamia mafao yako yote na hakikisha unapata stahiki zako. Hakuna mtu akukufanyia ujanja ujanja. Kumbuka kwamba mzee Rajabu kwa sasa yuko chini yetu. Yuko chini ya Juma. Juma ni jamaa wangu mmoja, jamaa wa damu sana. Tunaelewana sana. Kwa hiyo hawezi akakuletea ujanja ujanja mzee Rajabu. Fungu lako utapata tena asilimia ya kutosha tu. Muhimu ufanye tu hiyo kazi. Uwe Mama Kazola basi.
Sawa, haina shida. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Mwambie aje tuyajenge.
Ah, kaka Juma, basi nilikuwa nimesha kuona ndugu yangu. Kumbe mambo yanabadilika, mambo yanaenda kasi sana. Yaani ilikuwa kidogo tu nianze kufikiria huyu mwanaume ni wa wapi? Maana nimeona kapelo kama lote, kofia kubwa kama uyoga. Nashangaa, naona tunywele kwa mbali na nimekuzoea ulikuwa na upaa. Nikaanza kustaajabu. Basi nilivyosikia sauti yako ndo nikajua ni wewe. Wazo lilikuwa mbali sana kaka. Unaweza ukasema nimekupitiliza, lakini ni vile ulivyobadilika. Umepiga mabling bling, kofia, kapelo hizo, suti. Nilikuwa nimekusahau kabisa kaka. Naona mambo sio mabaya. Nipe siri ya mafanikio kaka Juma.
Mi najua kwamba we ni mnafiki tu. Eti kofia kama uyoga. Kwa hiyo mi kofia yangu imekuwa kama uyoga hii? Au ndo dharau zishaanza? Sasa acha nikuambie kitu. Wacha nikuambie kitu nshomele ambacho ukijui. Usinione hivi. Kwa sasa namiliki pesa nyingi tu. Na sio pesa nyingi tu. Kuna mtandao wa pesa unakuja mbele yangu. Nakwambia hivi, maisha yatarudi kama mwanzo, tena zaidi ya mwanzo. Ni kwa sababu tunaishi hapa kwako. Lakini nitanunua nyumba kama hii kubwa zaidi ya hii unayoiona. Wadogo zangu wote nitawachukua, mama yangu pia nitamchukua, nitaoa mke mwingine, nitaishi vizuri. Najua sasa unanidharau sana, unanidharau sana kwa sababu yako kacheo uliko kapata. Hivyo visalafu salafu vya Kazola ndio vinakupa kiburi sana. Kwa taarifa yako, mimi niko vizuri, niko vizuri kuliko unavyofikiria. Kwanza sitegemei kula kwako saizi, nakuja kulala tu, ndio maana hatuonani. Maisha yangu yashapendeza na yatapendeza zaidi, utashangaa mno, utashangaa zaidi.
Mtandao wa pesa, mtandao wa pesa, tena pesa nyingi tu. Lakini Juma, jiangalie hizo pesa nyingi, isije kawa ndo zile tetesi nilizozisikia kwa mama. Maana mama inasemekana alizinasa tetesi za mzee Rajabu, baba Kazola. Wewe unaweza ukasema umeshanasa kwenye mtandao wa pesa nyingi, au ndo zile pesa za mashamba huyo mzee? Ndiyo maana yule mzee kila mara yuko hapa, kumbe ushamlaghai. Maskini, hilo shamba nalihurumia. Hizo pesa ndio zinazokupa jeuri. Eti mtandao, mtandao mali za watu. Kaka, kuwa makini sana, kuwa makini kakaangu.
No, unasema mama? Mama alikwambia nini? Mama alikwambia nini kuhusu mzee Rajabu? Alafu
Hapana, nilikuwa najaribu kugusia tu kwenye hili jambo, wala usimweke mama. Mama hahusiki kabisa, kinachohusika hapa ni tamaa tu za watu. Sawa kaka, wewe endelea, lakini mwisho wake ni mbaya. Mali ambayo huijui jasho lake, mali ambayo hujaitafuta, huwezi ukaila kwa kujiamini, huwezi ukaiwekea malengo. Basi mimi acha niende kazini, nilikuwa najaribu kukukumbusha tu, achana na mali za watu kaka.
Habari yako binti? Pole, pole kwa kuugua, lakini nimekuja kukuona. Nitakuuliza maswali machache tu, maana kuonana na wewe itachukua siku 2 hadi 3. Kwa hiyo nahitaji nikuulize maswali takribani matatu tu, basi nitakuacha uendelee kupumzika.
Sawa afande, mimi nipo tayari, niulize tu.
Kwa maelezo ya mume wako aliniambia kwamba wewe ni mjamzito. Na ujauzito wako una umri gani? Maana najua ulishambuliwa, lakini nahitaji kujua ujauzito wako una umri gani kwa sasa.
Ujauzito wangu una umri wa miezi 3. Miezi 3. Una miezi 3.
Sawa, miezi 3. Nashukuru sana. Swali lingine naomba niulize. Wewe kliniki zako tangu ulipogundua kwamba ni mjamzito, kliniki zako ulikuwa ukifanya kituo gani cha afya? Kituo hiki au kituo gani kwa hapa mjini?
Nilikuwa nafanya hapa hapa tu afande. Hapa hapa tu. Hata taarifa zangu zimeandikwa hapa hapa.
Mume wako alitoa taarifa kwamba wewe ulishambuliwa kwa mateke na ngumi tumboni, lakini nakuona kama vile una bandeji kwenye paji lako la uso. Je, unaweza ukaniambia kwamba paji lako la uso ulipata tatizo gani hadi ukapata jeraha hilo? Je, ulianguka? Na kama ulianguka, ulianguka lini? Kipi kilichokufanya ukaanguka hadi ukapata jeraha hilo?
Mimi dokta, wakati ananipiga ngumi ya usoni, akanipiga na tumboni, damu zikaanza kutoka. Zilianza kutoka damu nyingi sana. Damu zilitoka nyingi hadi nikapoteza fahamu. Afu nilivyopoteza fahamu nikaja kujikuta niko hospitali. Unaweza ukamuuliza dokta ni kwa nini ameniwekea hii bandage hapo usoni, hata sijui kuna nini. Ni hivyo tu. Alinipiga sana Ana hadi nikazimia. Damu zilikuwa zinatoka nyingi sana, maana alinipiga tumboni. Ni hivyo. Shangazi, bora hata umekuja. Mimi wananionea shangazi. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho, na yule binti ni mwongo. Shangazi, yule msichana alikuwa ni rafiki yangu, nilikuwa naenda naye sehemu popote pale napoenda shangazi. Siku moja tukawa tumeenda beach, kumbe alikuwa limepanga kuniibia, likasema eti linaumwa kichwa. Akawa ameenda kwenye chumba changu. Shangazi alibeba kila kitu, kila kitu shangazi alibeba. Akabeba na 500,000 zangu, nguo zangu, viatu vyangu. Akawa ameondoka. Sasa nikaanza kumtafuta, nilivyompata, yani nilimpiga shangazi makofi mawili tu. Kumbe alikuwa amekodi mtu, yule mtu alinipiga sana. Ndo nikaja hapa kituo cha polisi. Nilipofika nikawaelezea, nilivyoelezea wakawa wamenielewa, lakini nashangaa muda kidogo tu shangazi, kibao kikanigeukia mimi, eti ikaonekana mimi ndo nakosa, eti nimempiga mtu mwenye mimba tumboni. Yaani mambo yakawa mengi, eti yule akawa ni mume wake, kumbe alikuwa amekodi tu mtu. Shangazi wananionea, mi siwezi kufanya hivyo shangazi yangu, nadhani unanijua. Ni sawa, najua. Kwanza pole sana. Lakini mwanangu Ana, nilikuonya mara ngapi kuhusu marafiki zako? Nilikwambia marafiki zako wapo nawe kwa sababu ya hizo pesa, lakini haukutaka kunisikiliza. Umeona sasa mwanangu? Umeona? Nilikwambia hizo pesa, chukua milioni 15 ununue nyumba, milioni 5 fanya mtaji, milioni 10 weka tu zikae ndani. Lakini mwanangu, ulisikia sasa? Hebu ona sasa mwanangu aliyokutokea. Yaani shangazi, shangazi, ni kweli ulichokuwa unaniambia, lakini shangazi, huu sio muda wa kunilaumu. Naomba ukaongee na OCS, kamwambia wananisingizia, labda wewe watakuelewa. Shangazi, kamwambie vyote shangazi, eti nimesema eti lilikuwa lina mimba, Eti nimelipiga tumboni damu zinatoka. Niliongo tu shangazi, ile nilichokolala mitaani. Nilikuwa ninaishi baani, mimi nikalisaidia. Eti lina mme, mme mwenyewe yule. Halina mme shangazi, nenda ukawaambie watakuelewa. Na kuhakikishia shangazi, nikishatoka nitafuata yale yote ulioniambia. Kila kitu shangazi mimi nitatii. Shangazi nisaidie kwanza nitoke humu ndani mimi. Akija nitaongea naye. Nitamwambia kila kitu na nitamwambia kuwa wewe ni binti yangu. Usihofu hilo mwanangu. Lakini ndio ujifunze hivyo sasa. Na ulioyasema ukitoka uyatekeleze, sio kishatoka uwe mbogo. Umesikia Ana mwanangu? Jifunze. Na ukiambiwa na wakubwa mwanangu, huwa unasikiliza. Muona matokeo yake. Binti mdogo, mrembo, uko jela. Mimi naamini kweli huwezi ukafanya hayo. Lakini usijali, nitaongea nawe, watuambie wao wanasemaje. Nashukuru Mungu mume wako alinipa mtaji. Sasa hivi naendesha maisha. Lakini hiyo pesa mimi siwezi kuja kutoa humu ndani. Acha niongee naye, nijue tunafanya nini. Yaani roho wewe inaniuma sana nikiona na mwanamke mwingine wakati wewe alikuwa anakupenda na ukalizika na ile milioni 30. Shangazi, tafadhali shangazi, nipambanie. Sina baba, sina mama. Wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndio baba sasa. Wewe ndio mama shangazi. Nakutegemea wewe. Mwanao unateseka shangazi. Shangazi, fanya kitu kwa ajili yangu. Unasema urudi kwangu. Kipi ulichosahau kwangu Katunzi? Kipi ulichosahau kwangu baada ya kunitapeli mapenzi? Huna hata aibu we Katunzi? Mtaka yote kwa pupa hukosa yote. Na bado Katunzi utakuwa kama ule fisi. Kila njia alikuwa anataka aende, kila njia anataka aende. Mwisho wa siku akafia hapo hapo. Mbona Katunzi hapo bado? Huo ni mwanzo tu Katunzi, yani bado hujateseka. Na bado machozi ya wanawake yaliyomwagika kwa ajili yako, hizo laana bado Katunzi. Yani huu ni mwanzo tu. Mimi mwenyewe hapa Katunzi nilitoa mimba yako. Niliona siwezi kuzaa na mwanaume mpumbavu, mshenzi, mjinga asiyejielewa, tena shetani. Nikaamua kuitoa. Katunzi,
Juliet, ulitoa mimba? Mama, ulitoa mimba, ulimtoa mwanetu. Juliet, hujui kwamba ni dhambi kuwa kiumbe kisicho na hatia. Oh, Mungu wangu.
unavyoongea kama mtu mwenye akili timamu, eti ni dhambi kuua kiumbe kisichokuwa na hatia. Wewe umeua viumbe vingapi? Katunzi, umeua viumbe vingapi wewe? Unafikiri taarifa zako hatuna? Yaani nimesikia umeachisha mabinti wengi sana waliokuwa wanasoma shule. Iwe shule, iwe vyuo. Wewe ni mtu wewe, wewe ni mtu wewe au ni ibilisi tu? Katunzi, umeniharibia maisha yangu. Nilikosana na wazazi wangu kisa wewe. Niliacha kuwasikiliza wazazi wangu, nikakusikiliza wewe. Mbaya zaidi, nilikuwa na mchumba wangu mimi. Alinipenda sana. Alikuwa yuko Bennett na mimi. Muda wote yupo na mimi. Chochote ninachotaka alinitunza. Lakini kwa ajili yako nikawa nimemwacha. Ulinifanyia nini mimi? Uliamua kunilipa nini? Nilikosana na ndugu zangu, rafiki zangu kwa ajili yako, lakini ulifanya nini? Sasa naomba unisikilize. Naomba utoke kwangu, toka kwangu Katunzi. Sihitaji kuiona sura yako, pumbavu. Yaani iwe mwanzo na mwisho kufika hapa nyumbani kwangu. Umesikia wewe ibilisi? Wewe babake shetani, umesikia lakini? Yaani kuna mambo unayafanya hata shetani hana taarifa nayo. Naomba uondoke. Sitaki unitie hasira mimi hapa.
Juliet, hebu angalia basi. Yaani mwanaume anapoamua kutoa chozi kwa ajili yako, unafikiria nini? Mimi ni mwanaume mtu mzima Juliet, nadondosha chozi.
Nalia kisa penzi lako Juliet. Unahisi kiasi gani nakuthamini? Nakupenda sana Juliet. Tafadhali naomba unipe nafasi ya pili Juliet. Najua niliumiza moyo wako, lakini tafadhali niko chini ya miguu yako. Napiga goti langu Juliet. Naomba unisamehe. Nisamehe sana Juliet. Nakupenda. Nakupenda Juliet wangu. Naenda wapi sasa mimi jamani? Kila sehemu ni pachungu tu. Jamani, mbona maisha yananigeukia hivi? Nimekosa nini kwa Mungu? Mbona walikuwepo wabaya wengi tu dunia hii? Leo mimi ubaya gani niliofanya hadi nateseka hivi? Nimekuwa mtu wa kutanga na njia, kila mtu ananisusia. Sio Diana, sio Juliet. Niende kwa nani sasa? Amina nasifahamu yuko wapi siku hizi? Kidogo kwa kulikuwa kuna nafasi ya maisha, pengine angenifikiria, angenisamea Amina, tukaendesha maisha hivyo hivyo kwa ugumu ugumu angalau, ili mradi siku ziende. Jamani, Ana naye sina hata namba yake nilifuta. Sina hata namba ya Ana, na nilimtimua ile siku ya jukwani.
Dadangu Teleza, kwanza dada, naomba unisamehe sana. Nisamehe sana kwa kukuchukia kwa kipindi kirefu. Nisamehe. Mimi nataka unisaidie kitu. Kuna kitu uliongea, ni kweli kabisa. Yaani utafikiri uliniona hivi, ni ukweli mtupu. Acha tu nikwambie ukweli. Mimi kweli nilienda kwa mganga. Nilienda kabisa kwa mganga. Kabla hujamalizia kile unachokizungumza, kwanza nikupe pole. Nikupe pole sana. Ukienda kwa mganga, sharti ni kukumanga. Unajua maana yake? Yaani ukienda kwa mganga, maana yake umeenda kumsaidia mganga maisha. Tena binti, mtoto mdogo kama wewe, msichana, unajipeleka kwa mganga. Yaani umejipeleka mwenyewe. Yaani mganga unaamua kumpelekea chakula, lazima akupe masharti magumu ili uweze kuyashindwa, aweze kukutumia na atakwambia eti ni dozi. Waganga ni washenzi sana, na hauwezi ukaona mganga ana maisha mazuri hata siku moja. Waganga wote wana maisha magumu, lakini ukishafika kwake anajifanya kama ana maisha mazuri, anakupa masharti magumu kama yote ili tu ushindwe aweze kukumanga. Sasa cha kujiuliza, anatembea na wanawake wangapi? Anatembea na wasichana wangapi? Na baada ya kutembea naye, je, huko tumboni huko kuna usalama? Hilo ndo jambo la kujiuliza. Kama wewe amekuomba utembee naye, kila anayeenda unahisi wote wanakuwa ni wazima? Haya, niambie, mganga alikupa masharti gani? Mganga amekufanyia vitu gani? Na ulikuwa una shida gani hadi ukaamua kwenda kwa mganga? Kipi kilichokupeleka kwa mganga? Niambie. Dada, acha tu mimi niseme ukweli. Nilivyoenda kwa mganga, nilienda kwa sababu nilitaka niwe na mvuto. Nilitaka nisafishe nyota na mimi niwe napendwa. Nilikuwa naona wivu sana wanaume walivyokuwa wanakuja tena ma handsome boy. Wanakuona wewe tu wanakusemesha. Lakini mimi walikuwa hawanioni. Kwa hiyo nilienda kwa mganga ili niweze kupata mwanaume tajiri mwenye pesa anioe. Ni hivyo tu dada, na mganga alinipa sharti la kuwa na mimi usiku kucha, na kweli alinikeshea kuanzia usiku hadi asubuhi. Mganga ameshanitumia dada. Ha, alikukeshea usiku kucha tena bila kinga? Ah, mume wangu, nasubutu kukuita mume wangu
Kwa sababu imebakia maneno tu kutamka. Nikwambie kitu Omar, tangu umeingia kwenye maisha yangu, maisha yangu sasa yanaenda vizuri. Hapa kazini pamebadilika sana. Sasa napata tenda kubwa kubwa ambazo nilikuwa nasikia tu wafanya biashara wakijitangaza kwenye TV na tenda zao, lakini hivyo vitu vinaanza kutokea kwangu tangu nilivyokuwa tu na wewe. Hakika Omar, wewe ni mwanaume mwenye bahati sana. Umeyabadilisha sana maisha yangu, kuanzia muonekano mpaka kwenye biashara yangu. Omar, nakushukuru sana. Nakushukuru sana Omar. Nakupenda. Na imani unanipenda. Unanipenda sana Omar. Hakika tutafika mbali.
Kwani mimi ni mtu wa kawaida tu, ni mtu ambaye sina maajabu yoyote yale. Usije ukafikiria pengine kuna kitu natumia ukapata imani tofauti. Hapana, mimi karibia kila kitu nachokifanya namtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Mwenyezi Mungu ndo anasimamia mambo yangu na maisha yangu ya kila siku. Lakini pia Queen, tambua kwamba tulivyotangaza swala la uchumba, hata Mwenyezi Mungu alifurahia pia. Lakini angalia Queen, kwa sasa unajistiri, uko vizuri kabisa, unavaa vile anavyopaswa vae mwanamke, sio vile vimini na nguo za uchi ulizokuwa ukivaa mara kwa mara. Ni kuahidi tu kwamba tupendane wote kwa pamoja, lakini pia tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele katika familia yetu na mipango yetu ya kila siku. Queen, nakupenda pia.
Dada, mbona mama tuje tukae hapa? Kuna kitu gani kwani dada? Maana mimi huwa najua tukija hapa ujue ni mazungumzo ya serious sana. Maana mazungumzo ya kawaida huwa tunamaliza huko huko ofisini au nyumbani. Yaani najua leo umeniita, kuna kitu muhimu sana unataka kuniambia dada yangu. Tukija kwenye hiyo hoteli. Haya dada, niambie. Kitu gani hicho unataka uniambie? Ni kweli kabisa Aziza, kwanza najipongeza mimi mwenyewe na pia nakupongeza wewe. Nimeanza kuona matumaini ya kuachana na Katunzi. Hakika nayo furaha kubwa sana. Na kitu kingine Aziza, leo nimekutana na mwanaume hivi mmoja. Nimekutana naye leo tu. Na tangia ule muda tulioachana, anakuwa anakuja kwenye macho yangu, namuona muda wote, namuwaza jina lake, nasikia muda wote namuita Aziza. Hata mimi sielewi ni kitu gani hicho. Hebu niambie Aziza, kinanisumbua sana hakika hicho kitu. Yaani kama namuona nikikaa mwenyewe yanashinda hata kuelewa. Dada, mwanaume mwingine? Yaani halijeshi la Katunzi, umeshaanza kufikiria mwanaume mwingine dada? Hapana dada, hapana. Mimi sikubali dada. Hapana Aziza, sina maana hiyo. Simaanishi hivyo mimi. Nakwambia tu kuna mtu leo nilivyokuwa na drive akanisimamisha. Nilishangaa tu nimesimamisha ghafla gari, na sina tabia hiyo mimi. Halafu nikaanza kuongea naye, yani mambo hata haipasi kumwambia. Yani nilishangaa tu natiririka mwenyewe. Halafu kichwani mwangu ananisumbua sana. Kila mara anakuja. Sio kwamba tupo kwenye mahusiano, nimekuambia ni leo tu nimekutana naye. Yaani hicho kitu kinanisumbua sana. Umeelewa Aziza? Mimi mwenyewe sielewi ni nini hicho.
Diana, Diana, ina maana gani hii? Ina maana mbona sijalala mpaka sasa? Mpaka sasa sijalala. Najiuliza, lakini maswali nakosa majibu yake. Ni saa 7 za usiku sasa, na huwa nalala mapema tu, lakini leo mpaka saa 7 usingizi haujaniingia. Nimekaa zangu nje tu. Ita kwa nini? Hiki afya inaitwaje? Inaitwa ni kumpenda mtu au kumfikiria? Lakini sielewi, sijui kuna kitu gani mbele yangu, ila Neno Diana, jina Diana, kila mara linatembea kwenye ubongo wangu, kila mara sura yake naiona kwenye macho yangu. Sijajua ni mtu gani huyu, amenipa lifti tu, lakini basi